Wana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Moja ya makala ambayo watu wameniomba sana niongelee ni hili dili la uranium kati ya Tanzania na Urusi. Sasa nitaifanya very brief kwa sababu moja ya falsafa yangu nimejifunza ni kwamba kuna baadhi ya mambo hayahitaji kuingia ndani sana. Mfano, unapoichambua TV alafu ukaingia kwenye teknolojia very deep, mtu wa kawaida ile haimsaidii. Kwa hiyo nataka Watanzania waweze kuelewa, je, dili hili ni zuri au tumepigwa? Je, Urusi ni mshirika mzuri au ndo wale wale kama wenzio? Kwa hiyo kwa ufupi, dili la uranium, je, dili limekaaje? Ndo yale yale au kuna tofauti? Sasa ili upime kitu lazima uwe na kipimo, yaani uwe na kitu cha kulinganisha. Unaposema unga ni kilo 1, lazima uwe na jiwe la kilo 1 ili kulinganisha. Unaposema kitu ni mita 1, lazima uwe na futi ya mita 1 au kitu cha mita 1 ili kulinganisha. Na hakuna njia bora kama kurudi nyuma kuangalia madili mengine Afrika yakoje, alafu tulinganishe na la kwetu. Karibia madili yote yana mfumo maalum. Cha kwanza ni uchimbaji ambacho ni extraction, cha pili ni usafirishaji nje ambayo ni export, cha tatu ni ufisadi na ukandamizaji, yani exploitation and corruption. 90% ya madili ya Kiafrika yanahusiana na malighafi na export zetu yana mfumo huu hapa. Yani kukuweka uelewe kiwepesi, daima Afrika hali imekuwa ni hivi, na ndo maana utajiri wetu wote tulionao bado Afrika ni maskini. We are mere raw material extraction sites and exporters. Na hii ina apply kwenye madini pamoja na kilimo, nikimaanisha sisi ni wazalishaji wa malighafi tu basi, na matokeo yake ni kwamba tuna zero value addition. Uongezaji wa thamani katika nchi zetu za Kiafrika kwa asilimia kubwa ni sufuri. Na kidogo kinachopatikana ni kwa sababu kwanza ya ufisadi ya viongozi ambao wapo unaopelekea mikataba mibovu. Matokeo yake tunapoteza maslahi ambayo ni sawasawa na kugawa bure kwa mwekezaji. Na kidogo hicho hicho ambacho kinapatikana, wanaofaidi ni wachache ambao ni mafisadi, ikiwepo viongozi na duara lao, cycle lao. Raia wa kawaida anaishia kuambulia makapi makapi, or sometimes hata hafikiwi na chochote kati ya faida kinachopatikana kutokana na rasilimali ambayo Mungu ameijalia nchi yake. Fuse huwa tunaenda kwa facts and logic. Mifano ni mingi, ila nataka nitumie michache mno ili haya makala nataka ya very brief and straightforward. Tuanze na Ghana. Kiangalia Ghana na Ivory Coast, wamejaliwa, wamebarikiwa. Wao wamekamata soko la kokoa ambayo ndio inatumika kuzalisha chocolate. Wanazalisha takriban 60% ya kokoa duniani, yaani zaidi ya nusu inazalishwa katika nchi nilizokutajia. Kwa hiyo mtu ikikuijia taswira hiyo unasema aisee, jamaa watakuwa matajiri eh? Kula kidonge hicho. Wanachokipata ni chini ya 4% ya thamani ya chocolate duniani. Nchi ambazo hazina hata mti mmoja, let's say Switzerland, Belgium na kwengineko, ndo wanasifika kwa uzalishaji wa chocolate, na nchi ambazo ndo inalimwa hali yao ni hahe hohe. Issue ni simple sana. Ivory Coast inalima, Ulaya inaongeza thamani kwa kutengeneza mali ya mwisho, end product. Alafu cha kustaajabisha zaidi, Waafrika hao hao wananunua walichozalisha na kukisafirisha nje.
Bei ikiwa imeongezeka kwa thamani ikiwa imeongezeka kwa takriban 800%. Kuna kale kamsemo huwa tunasemaga sisi mtaani, aliyeturoga kafa. Ila yote haya ni kutokana na wale niliowataja kuwa na viongozi mafisadi. Huu mfumo wa ufisadi na unyonyaji umeicost Afrika zaidi ya trilioni 2.4 za Kimarekani. Naomba nisaidie Mwanafuse kwenye comment section ya convert trilioni 2.4 za Kimarekani ni sawa na shilingi ngapi ya Kitanzania? Hii sio takwimu ya DJ SMA. Mnajua SMA tunaendaga Facts and Logic. African Development Bank ndo waliosema hayo. Yaani ndani ya miongo mitatu tumepoteza 2.4 trillion US dollars. Aliyeturoga kafa. Kasoro nchi chache zenye uthubutu wa kuvunja minyororo hii kama Niger, Mali, Burkina Faso na baadhi ziko zaidi, lakini nataka makala ya very brief ili uweze kuelewa kiurahisi. Naomba tuangalie kabla ya Traore. Serikali ilipokea kati ya asilimia 10 hadi 20 ya mapato ya madini. Ushuru wa dhahabu ulikuwa kawaida ni asilimia 3 mpaka 5 ndo kinachopatikana kutokana na ushuru huo. Kodi ya makampuni, corporate tax, ilikuwa takriban asilimia 27.5, lakini makampuni mengi yalipata manufaa ya marejesho ya kodi, yani exemption. Umeelewa? Ndo pale nakwambia kuna ufisadi mwingi sana ambao unatukosti sisi. Sehemu ya serikali, yani hiyo ni baada ya makato, marejesho na usafirishaji haramu. Tunajua kwamba hata baadhi ya nchi zetu kulikuwa kuna watu wanasafirisha makinikia na madongo kwa madongo kwa njia ambazo sio sahihi. Ilikadiriwa kwamba walikuwa wanapata asilimia 10 mpaka 15 tu ya thamani halisi ya madini. Chini ya Captain Ibrahim Traore kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa, makadirio yanaonyesha kuwa Burkina Faso sasa inapata asilimia 20 mpaka 30 ya mapato ya madini, ikiongezeka kutoka asilimia 10 mpaka 15. Hiyo ni mara mbili. Yani nimeweka very brief, ni mifano michache sana. Sasa tumepata kipimo. Tuangalie Tanzania. Tumesign deal ya 1.2 billion US dollars na Urusi kupitia shirika la Rosatom. Swali la dhahabu, the golden question. Je, ndo yale yale au kuna tofauti? Mkuju River Uranium Mining. Je, tutakumbana na yale majanga makuu matatu? Cha kwanza ni uchimbaji, extraction. Cha pili ni usafirishaji nje, export. Hii inamaanisha kwamba hakuna value addition. Na cha tatu ni ufisadi na ukandamizaji ambao ni exploitation. Tuangalie takwimu ambazo ni very basic. Dili hili tunategemea kuchimba zaidi ya tani 300,000 za uranium ndani ya miaka 20. Sasa zingatia yafuatayo. Alafu tukutane kwenye comment section tujadili. Je, dili letu limekaaje? Serikali ya Tanzania imepata 20% ya hisa kwenye mradi. Kwa mwaka tunategemea kutengeneza almost 40 million US dollar, milioni 40 za Kimarekani. Hiyo ni mbali na royalties, na hiyo ni mbali na 30% ambayo tutapata kwenye faida. Umeelewa? Tuna 20% hisa ya serikali kwenye mradi. Kwa mwaka tutatengeneza almost 40 million. Hapo tutakuwa bado tuna royalties tutapata, tutakuwa tuna 30% ya faida. Acha hapo bado hatujaweka kodi. Hii unaionaje Mwanafuse? Ila hii kwangu japokuwa naiona imekaa poa, ukizingatia Rosatom ndio wanafanya uwekezaji. Yani ni hivi, Urusi kupitia Rosatom ndo the lead developer, ndo mwendeshaji mkuu, ndo investor, Ndo ataleta technical operators, ndo ataweka capital, mtaji, technical expertise, uweledi, engineering, project management, yote anayafanya Mrusi. Lakini pamoja na hayo, Tanzania tunapata 20% hisa zetu, tunapata 30% ya faida. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona imekaa poa. Kama nilivyosema, ukizingatia kwamba Rosatom ndio wanafanya uwekezaji mkubwa, ila kuna kitu cha msingi zaidi ninachokitafuta mimi. Achana na hizi numbers na faida faida. Hicho ndio kitaniambia, je, dili hili tumelamba dume au garasa? Niligusia hapo nyuma, Afrika ni raw material producer, hatuongezi thamani. Na kwenye makala yangu ya hapo ambayo nishatoa pale, unaweza ukapitia niliongelea jinsi gani, especially kutoka kwenye makala ya Professor Howard ambayo alielezea in detail. Yapo, unaweza ukipenda niambie, naweza nika repost hapa kwenye channel ya DJSMA YouTube. Sasa hivi vitu vitatu ndo ambavyo naviangalia mimi na vitatuambia kama Bongo tumelamba dume au tumekula garasa. Tunaendelea. Niligusia hapo nyuma kwamba Africa ni raw material producer, hatuongeze thamani. Unadhani hatutamani? Tunatamani, ila tumebananishwa. Wenye ujuzi wao wametuminyia ujuzi ili tusiweze kufanya sisi wenyewe. Ile know-how, ule ujuzi na uweledi, nikimaanisha elimu na taaluma ya kuweza kuchakata na kuongeza thamani, wanatubania. Sehemu ambayo Bongo tumelamba dume ni sehemu kuu mbili, na hapa Urusi imeonyesha kwamba ni partner na sio mnyonyaji. Kuna kitu kinaitwa TOT, Transfer of Technology, uhamishaji wa ujuzi na maarifa kuja kwetu. Urusi imetoa scholarship, ufadhili wa wanafunzi 90 wanaenda Urusi wakafundishwa kuhusu teknolojia hii inayohusiana na uranium na nuclear na vitu vinavyoizunguka. Soon Tanzania tutakuwa na nuclear engineers. Hapa siongelei ya mabomu, yale mabomu ya nuclear pana, naongelea nishati ya nuclear. Kingine ni cha muhimu sana ni equipment manufacturing partnership. I say mimi sijai kukutana na deal la hivi Afrika kwenye madini ya muhimu ya kimkakati kama haya. Yaani Mungu akijalia usimamizi mzuri, ndani ya miaka 10 Tanzania haitotegemea wataalamu wa kutoka nje, tutakuwa nao hapa hapa Bongo. Na hivyo vifaa katika kuviandaa na kuvidevelop kutakuwa kuna partnership. Sisemi tutakuwa tunaweza kuvidevelop wenyewe 100%, lakini tutakuwa tuna ujuzi huo. Sasa muhimu sana, kama nilivyosema mwanzo, turudi kwenye kipimo. Ufaransa ilikuwa ina machimbo Niger kwa zaidi ya miaka 50. 90% ya raia wa Niger hawana umeme. Sio, unanielewa? Miaka 50 Ufaransa inachimba uranium Niger. Na nimeongelea kwamba Ufaransa wanazalisha umeme mwingi kutokana na uranium inayotokana na machimbo ya Niger, kiasi kwamba wanauzia nchi zingine Ulaya. Lakini nchi ambayo ndio uranium inatoka, ambayo ni Niger, hawana umeme 90%. Sijui unaelewa? Yaani nishati ya Ufaransa inazalishwa na uranium inayotoka Niger. Na Ufaransa wanatengeneza umeme mwingi kiasi kwamba wanauzia nchi zingine. Ila Niger ambao ndo wazalishaji wa uranium hiyo, 90% hawana umeme. Na walichokuwa wanakipata ni chini ya 15% ya thamani ya soko la uranium. Sasa mimi sio mbobezi na kuna mengi ya ndani siyajui, Labda nikipata nafasi ya kukaa na waziri husika, nitapata nafasi ya kuongea naye na kujua zaidi na kuuliza, na atanipa information ili Watanzania waelewe zaidi. Ila kwa haya naamini Tanzania tumepata dili zuri, na nimeweka vipimo. Cha kwanza ni uchimbaji ambacho ni extraction utafanyika Tanzania. Cha pili ambacho ni usafirishaji ambao ni export ya raw material, haitokuwa hivyo, kwani tutakuwa tunafanya production hapa hapa, tutaongeza thamani hapa hapa Bongo. Kwa hiyo mtego wa kwanza tumeupita, mtego wa pili tumeupita, na cha tatu ambayo ni ufisadi na ukandamizaji. Naweza nikasema upande wa exploitation ambazo nchi za nje kama Ufaransa na nchi zingine ambazo zimekuwa zikifanya hivyo Afrika, zimekuwa zikiexploit, hiyo tumeikwepa kwa sababu tuna TOT, production inafanyika hapa, processing inafanyika hapa. Kwenye ufisadi ndo Mungu atakuja kutuonesha. Na iwapo mwaka 2025 kuna watu au viongozi watasaini mikataba ambayo itawaumiza Watanzania na itakuwa ni mibovu kwa sababu ya maslahi yao, naomba Mungu awaandalie sehemu maalum katika moto. Ila so far haya ni maoni yangu. Natamani sana nije nipate nafasi ya kukaa na waziri niongee naye ili anipe undani na maswali mengi, na Watanzania wana maswali mengi. Kwa hiyo haya mambo makuu matatu tumeyaepuka. Sasa kilichobakia ni usimamizi na muda utaongea. Kwa ufupi nikupe summary. Urusi, yani Russia is the lead developer, investor, technical operator, capital provider, technical expertise, engineering, project management. Hivi vyote vinafanywa na Mrusi kwa sababu sisi hatuna capacity hiyo. Nikimaanisha atakayesimamia huo mradi ni Mrusi kwa sababu ana ujuzi, japokuwa watu wanaweza wakatamani na sisi tusimamie, bado hatuna ujuzi huo. Investor, mwekezaji mkuu ni Mrusi. Technical operators ambao watakuwa wanaendesha huo mradi watakuwa ni Warusi. Wajuzi wanatoka Urusi. Engineering inatoka Urusi. Project management inatoka Urusi kwa sababu wao ndo wana ujuzi. Lakini ndani ya process tayari kuna mainjinia 90 wameenda Urusi kwenda kujifunza. Kwa hiyo ndani ya miaka let's say 10 inayokuja tutegemee kwamba tutakuwa tuna uwezo wa sisi kwa kiasi kikubwa kusimamia maeneo makubwa ya mradi huu. Sasa pamoja na hayo, tuangalie kwa ufupi kipi ambacho Tanzania inafaidika. Tuna 20% hisa katika mradi huo, tunapata royalties, tunapata 30% ya faida, kuna kodi inapatikana na mengineo mengineo, ila tuna ajira 4,000 ambazo zitapatikana direct kutokana na mradi huu. Kuna waajiriwa 4,000 watakuwepo ndani ya mradi huu. Sasa hiyo ni ndani. Nje kutakuwa kuna indirect, kazi za indirect. Utakuta kuna mama ntilia nje, kuna watu watasupply mboga, kuna watu watasupply chakula, kuna watu watasupply material na vitu tofauti tofauti. Zaidi ya 100,000 itakuwa ni natija ya mradi huu. Kumbuka tuna local processing, tuna value addition. Hii natamani sana iapply serikali ya Tanzania na iasi, mimi kama raia mzalendo, watafute namna ya kuapply katika madini mengine yote ambayo tunayo, wakae wa renegotiate kwa sababu ya kufanya local processing pamoja na value addition. Na isiwe mfano, huwa napenda nitoe mifano kama mikiasi. Mfano wa Cameroon wana mbao nyingi sana. Yaani Cameroon anazalisha mbao, zinachukuliwa zinapelekwa nchi za nje, Ulaya, Marekani na Dubai na nchi zingine. Kule zinaenda zinaongezewa thamani, zile mbao zinachongwa, zinatengenezwa furniture, alafu zinarudi huku huku Afrika, ikiwepo Cameroon, watu wananunua. Hivi kweli kitu kama mbao mnashindwa kufanya processing plant, kukawa zile mbao zinatengenezewa kila kitu hapa, alafu hizo furniture ndo zitoke Cameroon ziende sasa hizo nchi zingine? Na muhimu zaidi, Mungu akijalia, shida ya umeme Bongo itaisha, kwa sababu moja ya mipango iliyopo katika mradi huu inaitwa pilot, ni wa kwanza, ni Tanzania kuwa na kinu chake cha nuclear cha kuzalisha nishati ya umeme. Yaani Mungu huenda akajalia kwa hii tukamaliza shida zetu zote za umeme na tukaanza kuuza umeme kwa nchi jirani. Wana Fuse, nini maoni yako? Tukutane kwenye Mwana Fuse. Siku zote DJ Sma wana appreciate support yenu, ndio inatuwezesha. Namba hii hapo, chochote utakachojisikia unaweza ukashow love. And by the way, wana Fuse, tunaendelea na harakati za Fuse Studio. Si haba, tumepiga hatua kidogo, lakini bado gharama ni kubwa. Kwa yoyote ambaye angependa kusupport, unaweza ukatuma chochote kitu ambacho ungependa kusupport kwenye namba 0764124124, au kama ni mtu ambaye unaweza ukasaidia vifaa na vitu vinginevyo, karibu sana. Ungependa kuwa sponsor katika Fuse Studio, karibu sana. Kwa pamoja tunasonga. Wana Fuse, kama unataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, usitume SMS, usipige simu, tuma message ya WhatsApp. Andika nataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, then tutaendelea kuanzia hapo. YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube. Group la WhatsApp limefunguliwa tena. Kama unataka kujiunga kukutana na wenzio ambao mna interest sawa, mnapenda geopolitics, mnapenda kujoin dots na kuread between the lines, mtajadiliana kwa heshima na hoja. Tuma message kwenye namba hii hapa, utapewa maelekezo ya jinsi ya kujiunga. Kuna mchango wa support wa shilingi 10,000 kwa miezi 3. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.